Mwakipesile aliyehukumiwa kwenda jela miaka 3. Hukumu hiyo imekuwa ikizua gumzo kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia. Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kudai ya kwamba mchungaji Mwakipesile Mbarikiwa ameonewa. Wengine wanasema hukumu hiyo ni moja ya mbinu za kumziba mdomo mchungaji, kwani amekuwa akipiga kelele sana kuhusiana na sakata la bandari, lakini pia amekuwa akizungumzia mambo mbalimbali yanayoihusu Tanzania. Sasa wanasema hiyo ni mbinu ya kuweza kumnyamazisha, kwani ukiachana na Mbarikiwa pia familia yake imekuwa ikiandamwa na vyombo vya dola mara kadha wa kadha. Kupitia mtandao wa Jamii Forum, mdau ameandika ujumbe mzito sana akimuuliza swali jaji mkuu. Anasema, jaji, je, ni haki kwa kina Rostam Azizi kutozwa faini badala ya kifungo, lakini Mbarikiwa kupewa kifungo badala ya faini? Tarehe 29 Septemba 2023, hakimu mkazi wa mahakama ya Mbeya Paul Ntumo alimhukumu kifungo cha miaka 3.5 mchungaji Mbarikiwa Dickson Mwakipesile mwenye umri wa miaka 39 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kuendesha huduma ya kikosi kazi cha Injili kabla ya kupata usajili kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kama sheria ya vyama vya kijamii inavyotaka. Hukumu hiyo ilitolewa chini ya kifungu cha 25 cha sheria ya vyama vya kijamii. Kifungu kinaipa mahakama mamlaka ya kutoa adhabu mojawapo kati ya tatu. Kuna ama adhabu ya kulipa faini kwa makosa yenye ukubwa wa kiwango cha chini, lakini pia au adhabu ya kifungo kwa makosa yenye ukubwa wa kati, au adhabu zote mbili kwa pamoja kwa makosa yenye ukubwa wa kiwango cha juu. Mchungaji Mwakipesile amekuwa anaituhumu serikali kwamba inawaona wananchi kama nyani au kenge. Yeye ni baba mzazi wa Sifa Bujuni, mwimbaji wa Injili anayetuhumiwa kusambaza uongo kutokana na wimbo wake wa Mnatuona Nyani Tu. Wakati huo huo, kumbukumbu zinaonyesha kwamba Akram Azizi, mdogo wake Rostam Azizi, alikabiliwa na kesi ya mashtaka 75 ya uhujumu uchumi kwa kukutwa na nyara za serikali, silaha za aina mbalimbali na risasi zake. Kesi yake iliendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya sheria ya kanuni za adhabu inayotaja yenye mfumo wa adhabu sawa na mfumo wa adhabu uliomo kwenye sheria ya vyama vya kijamii uliotajwa hapo juu. Mwishowe mahakama iliona kwamba Akram alifanya makosa ya kiwango kidogo, hivyo Akram akatozwa faini badala ya kupewa adhabu ya kifungo. Kabla ya hukumu ya kesi hii, mchungaji Mbarikiwa alidai kwamba amekuwa anaendesha huduma za kikanisa kwa miaka 3 kwa kutumia kibali cha serikali. Pia alidai kuandamwa na vyombo vya dola kwa kiwango kilichosababisha kifo cha mtoto wake. Binti yake aitwaye Sifa aliwekwa rumande kwa siku 4 kwa tuhuma za kuimba wimbo wa uchochezi, lakini akashtakiwa mahakamani kwa kosa la kusambaza uongo. Mchungaji Mbarikiwa alisema kuwa hii ilikuwa ni mikakati ya kumnyamazisha. Mazingira ya kesi hii pamoja na hali ya kutotabirika kwa maamuzi ya mahakama kuhusu utaratibu wa kutamka adhabu kunazitia doa mahakama za Tanzania ambazo utendaji kazi wake unasimamiwa na jaji mkuu, na tatizo liko hivi. Mahakama inayomheshimu jangili na kumtweza mchungaji au shehe ni mahakama ya hovyo sana. Mahakama inayomheshimu Mwarabu na kumtweza Mbantu wa Mbeya haina haki ya kuitwa mahakama. Mahakama inayowatukuza wenye mali na kuwakandamiza makabwela sio mahakama kamwe.
Mahakama inayotukuza watu wenye mamlaka ya kisiasa na kuwatweza wanyonge inakuwa na watendaji ambao wana tatizo na waombewe. Kwa ujumla, mahakama inayokumbatia kanuni aisee, maana ameunganisha sana maneno jamaa hapa, nimeshinda kusoma. Tuendelee. Anasema hivyo tunapenda kutoa mapendekezo yafuatayo kwa vigogo wa nchi hii na hasa wale wenye mapenzi mema na wanaojali kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo. Zile tunu kuu za taifa hili linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jaji Mkuu achukue hatua za kulinda heshima ya muhimili muhimu unaoitwa mahakama kwa kuchukua hatua stahiki za kufuta uhihali wa kimamlaka walio nao mahakimu na majaji katika hatua ya kutamka adhabu kwa kuhakikisha sheria zote zinazotaja adhabu zinatoa vigezo vya kutofautisha kinaga ubaga kati ya aina zifuatazo za adhabu za kimahakama. Makosa yenye ukubwa wa kiwango cha ukomo wa chini yanayostahili adhabu ya kulipa faini kama yakithibitishwa. Makosa yenye ukubwa wa kiwango cha kati yanayostahili adhabu ya kifungo kama yakithibitishwa, na makosa yenye ukubwa wa kiwango cha juu yanayostahili adhabu zote mbili kwa pamoja kama yakithibitishwa. Makosa yenye ukubwa wa kiwango cha ukomo wa juu kabisa yanastahili adhabu ya kifo kama yakithibitishwa. Mheshimiwa Rais Samia atumie mamlaka yake kama mkuu wa nchi kufuta mara moja adhabu aliyopewa mchungaji Mwakipesile ili kuzuia matope yanayoweza kumrukia mabegani mwake, maana sasa ni wazi kwamba mahakama inabuluzwa na serikali inayoongozwa na Rais Samia. Naam, haya ndiyo maandiko yanayoendelea huko mitandaoni, na ujumbe huu umeandikwa na mdau mmoja kupitia mtandao wa Jamii Forum.